Kila magonjwa na kila hali zinatesa mwanamke huyu. I command you devil to come out. In the mighty name of Jesus. Toka kwa mwanamke huyu. Afunguliwe na uhuru mzima. Kwa jina la Yesu Kristo. Shetani na kukemea. Ondoka na magonjwa yako. Kuanzia leo mwanamke huyu atoke kwenye nyumba hii akiwa mzima. Kwa jina la Yesu. Wewe Yesu ndiye muweza wa kila kitu. Pokea sifa na utukufu kwa maana Yesu umemponya. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua Bwana Yesu mama huyu kila vifungo vya giza, shetani mbaya uliyevamia nyumba yake, toka kwenye nyumba yake, toka kwenye ndoa yake, katika jina la Yesu Kristo. Mponye maisha yake, mponye mwili wake, ponya watoto wake, ponya kazi zake, katika jina la Yesu. Shetani hauna nguvu kuanzia leo na kuamuru kuachilia nyumba hii, kuachilia maisha mama huyu katika jina la Yesu Kristo, apate kuwa mzima na apate kuwa huru pamoja na nyumba yake. Shetani hauna nguvu, naachilia moto wa Mungu uteketeze kila mipango yote ya shetani, maroho yote ya giza, maroho yote ya kimashetani yaliyotupwa ndani yake yapate kuondoka in the mighty name of Jesus. Naachilia kibali ndani ya maisha yake, naachilia kibali ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu ndani ya maisha yake, naachilia roho ya Mungu ndani ya maisha yake. Bwana mtetee na mpiganie, kwa sababu wewe ndiye muweza na unastahili Bwana kuabudiwa. Kwa jina la Yesu tumeomba tumeomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mbea Bwana Yesu mama huyu ukapate kumponya, ukapate kumweka huru. Shetani uliyevamia mwili wake na maisha yake na ndoa yake, utoke kwa maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya giza iliyovamia hii familia, iliyovamia mwili wake, magonjwa, hamna nafasi kwa mwili huu. Tokeni, tokeni kwa watoto wake, tokeni kwa nyumba yake, tokeni katika jina la Yesu, tokeni mwanamke huyu afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya uchawi na uganga muondoke kwa maisha yake. In the mighty name of Jesus, you are free now. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua Bwana Yesu mama huyu, roho za giza zipate kutoka, roho za mashetani, wachawi na waganga, nguvu zote za mashetani, mizimu wote, kuanzia leo roho za mizimuni zitoke mara moja katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie mwanamke huyu, aachiliwe na roho mzima, achilie afya yake, achilie watoto wake, achilia nyumba yake, achilia mwili wake, achilia afya yake katika jina la Yesu. Shetani hauna nguvu, hauna uwezo. Kuanzia leo Bwana, nimemfungua mwanamke huyu awe huru kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua Bwana Yesu mama huyu, upate kumfungua na kumweka huru kila roho yote ya giza, roho ya ushirikina, roho ya uchawi, roho zote zinazotesa maisha yake, zinazotesa mwili wake, zinazotesa ndoa yake, kuanzia leo shetani hauna nguvu na hauna uwezo. Ninaachilia mafuta ya Mungu ndani yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mafuta iharibu kila nira, mafuta iharibu kila uchawi, mafuta iharibu kila uganga, mafuta iharibu kila ngome za giza katika jina la Yesu Kristo. Mwanamke huyu afunguliwe, mwanamke huyu awe mzima, pamoja na nyumba yake yote, pamoja na ndoa yake yote. Rejesha chochote kile Bwana ambacho Baba kilikuwa kimeibiwa na adui shetani, kuanzia leo, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kile kimeibiwa kirudi mara moja, in the mighty name of Jesus. Ewe roho wa shetani, hauna nguvu kwa mwili huu, hauna nguvu kwa maisha ya mtu huyu, hauna nguvu kwa jamii hii, hauna nguvu kwa watoto wake, hauna nguvu kwa mume wake. Katika jina la Yesu Kristo, nimevunja kila ukuta wa adui, nimevunja kila ngome za adui katika jina la Yesu Kristo. Nimemfungua mama, in Jesus mighty name. You are free now. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninabariki Bwana Yesu hata mtoto huyu. Bwana akapate kumfungua kila matatizo na kila magonjwa akapate kuondoka, au huru au mzima mtoto huyu kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, nimefungua Bwana Yesu mama huyu Kila mitego ambayo adui amemtegea ikaweze kumfyatukia mwenyewe. In the mighty name of Jesus. Kila shimo ambalo shetani amechimba kwako, hiyo shimo adui aingie mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza nimeziharibu katika jina la Yesu Kristo. Nimekufungua na kukuweka huru. Nguvu ya Mungu ivunje vunje na iharibu. Power of the Lord, nguvu inayoharibu kila nguvu za giza, nguvu za uchawi, nguvu za mashetani. Ewe roho wa giza, hauna nguvu hapa, kwa jina la Yesu Kristo. Songa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nafungua Bwana Yesu mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Roho wa giza, roho za wadui, ewe adui unayefuata maisha yake, unayefuata nyumba yake, unayefuata nyumba hii, unayefuata mwili huu, kuanzia leo ninakuamuru, ninakuapisha, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Mungu ukuunguze, moto wa Mungu ukuchome kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimefungua mama huyu, nimemweka huru kuanzia leo, awe mzima na awe na amani katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yake nimeifungua, familia yake nimeifungua katika jina la Yesu Kristo. Mfungue na muwe huru, muwe wazima na muwe na baraka kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana kwa mtoto huyu, Bwana kupate kumfungua na kumweka huru. Nguvu za giza zikae mbali na wewe. In the mighty name of Jesus Christ. Apone na awe huru kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu mama huyu upate kumponya kila hali Bwana ya giza, kila nguvu za kishetani, nguvu za kishirikina zipate kuondoka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Yesu kapate kumponya, Yesu kapate kumweka huru katika jina la Yesu Kristo. Kaachilie wokovu, kaachilie uzima kwenye maisha yake, nani kwa jina la Yesu tumeomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu mama huyu ukapate kumponya, ukapate kumfungua na kumweka huru. Kila nguvu za giza, kila roho ya uchawi na uganga, Bwana ikapate kuondoka. Wewe ukamponye, wewe ukaponya watoto wake, wewe ukaponye familia yake katika jina la Yesu Kristo. Uponye nyumba yake, ni kwa sababu Mungu unaweza. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba, tumeshukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu mama huyu upate kumponya kila hali Bwana ambazo anazipitia, Baba ukapate kuziondoa nguvu za giza, roho ya uchawi na uganga ipate kuhama ndani yake, in the mighty name of Jesus you are free. Baba, kwa jina la Yesu, naomba Bwana Yesu mama huyu upate kumponya, upate kumfungua na achilia roho ya wokovu ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Nimeharibu kila mpango wote ya giza in the name of Jesus, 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 in the name of Jesus you are free. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimefungua Bwana Yesu mama huyu apate kufungua, apate kuwa mzima. Kila nguvu ya giza, kila roho za uchawi, kila mpango wote ya kishirikina, mipango yote ya kiuchawi na uganga, Bwana ikapate kuondoka, nguvu za adui zikapate kuharibika katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mweza. Mponye na mweke huru in Jesus name. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nafungua Bwana Yesu msichana huyu, Bwana ukapate kumponya kila matatizo ambayo Bwana anayopitia, shetani na maajenti wote, Mungu apate kushinda. Hamuna nguvu, hamuna uwezo. Kuanzia leo kila giza ikapate kuondoka. Roho ya shetani nimekuamuru kutoka mara moja katika jina la Yesu Kristo. Mwachilie msichana huyu apate kuwa mzima kuanzia leo, in the mighty name of Jesus you are free now. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naombea Bwana Yesu kwa msichana huyu, Bwana ukapate kumponya kila matatizo ya moyo, roho za kishetani, nguvu zote za giza, ninakuamuru shetani, na kuamuru kila roho ya uchawi, toka ndani yake, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamweke huru, awe mzima na awe na amani. Shetani hauna nguvu, kuanzia leo ninakuamuru come out in Jesus mighty name, apone na awe huru kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naombea Bwana Yesu mama huyu, kila roho yote ya giza iliyoko ndani yake ikapate kutoka mara moja, roho za uchawi, roho za uganga, roho za giza zikapate kuondoka, kila aina ya manyoka ikapate kukufa in the mighty name of Jesus. Bwana ukamponya na kumponya kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naombea Bwana Yesu mama huyu, Bwana apate kumponya kila matatizo Bwana Yesu aliyo nayo, Bwana akapate kumfungua nguvu zote za giza, roho ya uchawi na uganga, nguvu zote za mashetani zikapate kuondoka. Yesu kamponya hata atakapotoka mahali hapo, Bwana atoke akiwa mzima, atoke akiwa mzima kwenye shingo lake, kwenye mwili wake, kwenye jamii yake, kwenye familia yake. Bwana Katika jina la Yesu Kristo. Ponya watoto wake, ponya jamii yake, ponya maisha yake, ponya hali yake, nani kwa jina la Yesu. Bwana, naomba nishukuru. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu mama huyu pate kumponya kila aina yote ya shida, aina ya magonjwa ikapate kuondoka ndani yake. Ponya nyumba yake, ponya mwili wake, ponya watoto wake, ponya jamii yake, ponya nyumba yake katika jina la Yesu. Baba, nimeomba nimeshukuru. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu mama huyu kapate kumponya, kapate kumweka huru, mfungue na mweke huru katika jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya giza, maroho ya uchawi na uganga, Bwana akapate kuondoka. Nguvu zote za adui Bwana zipate kuondoka katika jina la Yesu. Bwana, ponya watu wako, Yesu tendea watu wako, mfungue pamoja na nyumba yake, pamoja na watoto wake katika jina la Yesu. Ponya mtoto jamii yake, ponya nyumba yake in the name of Jesus. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana Yesu mama huyu upate kumponya, ponya mwili wake, ponya maisha yake, ponya watoto wake, ponya jamii yake katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yake Bwana iwe vizuri na iwe na amani, nguvu za giza zikapate kushindwa in Jesus name. Baba, kwa jina la Yesu, naomba Bwana Yesu mama huyu upate kumponya kila hali na kila matatizo Bwana anayoyapitia, kuanzia leo apate kuondoka, afunguliwe na awe mzima. Shetani hauna uwezo, roho ya giza hauna uwezo, toka ndani yake. Mwanamke huyu Bwana afunguliwe, awe mzima na awe na amani kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba Bwana Yesu mama huyu ukapate kumponya, ukapate kumfungua kila hali ya giza, kila maroho yote ya giza, maroho ya kishetani, maroho yote ya mizimu, maroho yote ya watu waliokufa, nguvu zote za adui, mipango yote ya mizimuni, maroho yote ya kishetani, roho ya kishirikina, nguvu zote za mizimuni, maroho yote ya kiganga na kiuchawi, ninakuamuru toka ndani yake kwa mwanamke huyu, toka mara moja kwa jina la Yesu Kristo, mwachilie nawe mzima. Maroho zote za manyoka, maroho zote za giza, maroho zote za angani, maroho zote za mitini, come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Mwachilie mwanamke huyu apate kuwa mzima, mwachilie kuanzia leo, kuanzia leo. Giza hamuna nguvu, giza hamuna uwezo, tokeni kwenye maisha yake, tokeni nyote, msitoke. Moja, mbili, tatu. I command you to come out. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Mwanamke huyu awe mzima, awe mzima kuanzia leo, awe mzima kuanzia leo, awe mzima kuanzia leo. Shetani hauna nguvu hapa, shetani hauna uwezo katika jina la Yesu Kristo. Mafuta yanayoharibu yote, Baba, haribu kila nguvu zote za giza na maroho ya kishetani kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nashukuru. Amen. Yeah. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nimefungua Bwana Yesu mama huyu kila roho ya kishetani, kila nguvu zote za giza. Shetani hauna nguvu, shetani hauna uwezo. Kuanzia leo, ponya mwili wa mwanamke huyu, ponya maisha yake, ponya hali zake katika jina la Yesu. Mwanamke huyu apate kupona, nguvu za giza zipate kuharibika, uchawi na uganga nimeuvunja vunja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwanamke huyu apate kuwa mzima, mwanamke huyu apate kuwa na amani, mwanamke huyu apate kuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za adui nimezibomoa na kuziharibu kuanzia leo. Mfungue Bwana Yesu mama huyu, fungua mwili wake Bwana, ponya maisha yake, ponya watoto wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia baraka kwa nyumba hii, achilia amani kwa nyumba hii, ondoa kila aina ya giza katika jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana Yesu ukapate kuonekana, upate Bwana Yesu kutenda katika jina la Yesu Kristo. Fungua Bwana Yesu mama huyu, mponye kila hali Bwana anazopitia, mponye kila magonjwa anayopitia, ponya mwili wake, ponya jamii yake, ponya watoto wake, ponya mtakatifu hiyo familia yote, nyumba yake yote Baba ikawe vizuri, nani kwa jina la Yesu tumeomba tumeshukuru. Amen. Bwana, naomba kufuata kijana huyu Yesu kapate kumponya, kapate kumfungua kila roho ya kishetani, maroho ya uchawi na uganga, nimeyabomoa na kuyaharibu katika jina la Yesu. Bwana kapate kumponya, Yesu kapate kumfungua katika jina la Yesu Kristo. Maroho ya uchawi na uganga Bwana Yesu hayana nguvu na hayana uwezo, ukamponya na kumweka huru in Jesus name. Bwana, nimeombea mtoto mama huyu upate kumponya kila hali mtakatifu Baba za giza ambazo Bwana anazipitia, roho ya shetani, shetani ambaye umemkamata mwanamke huyu, ninakuamuru sasa, toka kwa mwili wake, toka kwa mwili wake, mwachilie kuanzia leo mwanamke huyu apate kuwa mzima, apate kuwa huru, apate kuwa na amani, apate kuwa nguvu kuanzia leo.
Na kuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, utoke ndani ya mwili huu, toka mara moja. Mwanamke huyu afunguliwe, mwanamke huyu awe mzima katika jina la Yesu Kristo. Nimekufungua wewe na nyumba yako, wewe na watoto wako, kuanzia leo nyote mko huru. Amen, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba Bwana Yesu msichana huyu, Bwana upate kumfungua, mweke huru, ponya mwili wake, ponya maisha yake, ponya jamii yao katika jina la Yesu Kristo. Waponye na kuwafungue, wabariki na kuwainua, na ni kwa jina la Yesu Kristo Baba tumeomba tunashukuru. Bwana, nimefungua mtoto mama huyu, mponye kila hali Bwana anazozipitia, mponye kila magonjwa anayopitia. Yesu kaponye mwili wake, kaponye jamii yake, kaponye watoto wake, kaponye nyumba yake kwa jina la Yesu. Amen. Baba, nimeombea mtoto mama huyu, Bwana ukapate kumponya kila aina ya shetani, kila nguvu za giza, kama kila roho yote ya kishetani, tokeni, tokeni ndani yake, tokeni ndani yake mara moja. Na waamuru kwa jina la Yesu kutoka kwa mwili huu kwa jina la Yesu. Uko huru na uko na amani. Baba, kwa jina la Yesu ninafungua Bwana Yesu mama huyu, kila aina ya magonjwa kwa mwili wake ipate kuondoka, nguvu za giza zipate kuondoka. Baba, ukamfungue mama huyu pamoja na nyumba yake. Nimevunja vunja kila mpango wote ya shetani. Mwanamke huyu ako mzima, awe huru na awe huru kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninaombea Bwana Yesu kwa msichana huyu, Bwana akapate kumponya kila aina ya magonjwa, kila aina ya shida, Bwana akapate kuondoka, mponye pamoja na nyumba yao kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba mama huyu upate kumponya kila magonjwa na kila hali zinazomsumbua kwenye maisha yake, nyumba yake, familia yake. Bwana kaponye watoto wake, kawafungue. Fungua Bwana Yesu mtakatifu baraka kwenye maisha yao, fungua kazi, fungua milango ya baraka katika jina la Yesu. Kila aina ya giza ipate kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea Bwana uzima, naombea amani katika jina la Yesu Kristo. Mponye na mweke huru in Jesus name. Amen. Haya, msaidie huyu mama hapa, unaweza mpatia kiti pale kando akaketi. Msaidie tu, msaidie tu pole pole, aenda aketi pale. Haya, haya, kwa jina la Yesu Kristo nimekufungua na uko huru. Amen. Haya, enda mkalishe pale kando atulie kidogo. Baba, kwa jina la Yesu nimefungua Bwana Yesu mama huyu. Roho ya kishetani na nguvu zote za giza, ninakuamuru shetani, uondoe giza lako hapa. Mchawi ambaye umetesa huyu mwanamke toka. Mganga ambaye umetesa mwanamke toka. Toka. Adui ibilisi ambaye umemtesa toka mara moja. Toka. Na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuapisha kwa damu ya Yesu Kristo. Hauna nguvu na hauna uwezo kwa jina la Yesu. Kila mipango yote ya adui naiamuru kutoka mara moja kwa jina la Yesu. Kila mashetani wa ndoto mbaya nimewashika mateka popote mlipo pale. Mwachilieni mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Mwachilieni mwanamke huyu na kila nguvu za adui zikapata kushindwa katika jina la Yesu. Ninakuapisha kwa damu ya Yesu, nakuapisha kwa jina la Yesu. Yesu muweza yote, yeye akapata kuokoa kuanzia leo. Shetani ambaye umemshika na kumgandamiza siku nyingi, kuanzia leo hauna uwezo, kuanzia leo hauna nguvu. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Uko huru mama, simama. Leta. Nimekufungua kutokana na kila aina yote ya shetani. Nimekufungua, nimekufungua sasa, uwe huru. Nguvu ya shetani na kuamuru wewe nyoka, toka kwa mwanamke huyu, toka. Giza la kila aina, toka kwa mwanamke huyu. Naachilia nuru ya Kristo, nuru ya Kristo ndani yake, naachilia nuru kwa jina la Yesu Kristo. Uko huru mama, umekwisha kupona. Wako wapi wale?
Baba, kwa jina la Yesu, naomba Bwana Yesu vijana huyu, Bwana ukapate kumwokoa. Ondoa giza ndani yake, giza la mashetani, giza la kila aina. Bwana ukapate kuondoa giza. Bwana Yesu, unaachilia nuru kwenye maisha yake. Jina la Yesu. Bwana mtakatifu, mama huyu upate kumfungua, upate kumponya katika jina la Yesu. Fungua maisha yake, ponya mwili wake, ponya jamii yake, ponya watoto wake. Nguvu za adui hazina uwezo mahali hapa. Shetani hauna uwezo mahali hapa, mchawi hauna uwezo. Kuanzia leo, kila mizimu nimeikanyagia chini, kila uchawi nimekanyagia chini, uchawi mweupe, uchawi mweusi, uchawi mwekundu nimeharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nyote nimewaharibu, na kuanzia leo nimefungua mwanamke huyu apate kuwa mzima na apate kuwa na amani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu nimefungua Bwana Yesu mama huyu ukapate kumponya na kumweka huru. Roho ya giza, roho ya ushirikina, roho ya uchawi, roho ya uganga itoke kwa jina la Yesu. Baba, ponye mtu huyu. Yesu Kristo, mfungue mama huyu, ponya mwili wake, ponya watoto wake, ponya jamii yake, ponya kazi zake. Yesu kamfungue katika jina la Yesu Kristo. Nimekemea adui shetani, hauna nguvu na hauna uwezo. Kuanzia leo mwanamke huyu Bwana awe huru, awe mzima, na awe na amani katika jina la Yesu Kristo. Furahie maisha mazuri in Jesus name. Baba, kwa jina la Yesu nimeombea Bwana Yesu mama huyu upate kumponya kila matatizo yote, upate kuondoa kila aina yote ya giza. Bwana ukamfungue na kumweka huru. Shetani hauna nguvu, shetani hauna uwezo. Mwanamke huyu awe mzima na awe huru kuanzia leo katika jina la Yesu.